Vipi? Wewe mtu nakuelekeza baada upate ufurahi umepata bahati unaleta mambo yako ajabu ajabu. Wewe vipi unaona raha tu? Kaza bwana wewe, acha kunichosha bwana.
Tundoke sasa, kaza kaza, umekaa, kaza umekaa. Ah.
Mimi nimekaa na kuhimiza wewe, mimi nipo nyuma yako, twende. Shida yako nini sasa?
Nani anapajua?
Twende bwana, njia si hapa.
Ah. Bwana siku nyingine bwana kazi za mbalimbali kama hizi achana nazo. Yaani hapa tujafika, nishachoka. Yaani nikifika kule mimi kulima nitaweza. Ah. Ndio maana nikwambia mimi nataka mziki. Mimi nikiwa na mambo ya mziki sasa hivi nishakuwa star, mimi mambo haya yote hamna.
Mpumbavu.
Nachana tu. Nakupenda wewe, nakupenda.
Mpumbavu, nenda unakatakata viuno vya kazi gani? Kwa hiyo unapenda kulamba lips.
Tundoke sasa.
Na ushukuru una demu wewe. Maana kwa uvivu wako uliokuwa nao huo unasema kabisa ninachoka kupika. Mpumbavu. Na kauli zako za ajabu ajabu. Twende kalime. Kulima ndo kila kitu.
Siji nyamaza, mimi simekuelewa bwana. Ah. Mimi simekuelewa.
Twende nikakunyoosha. Tulia sasa. Nenda bwana. Vipi? Mbona leo una furaha sana mdogo wangu?
Kaka, nimetunga nyimbo hiyo kali. Unajua kali? Kali, yani nakwapia kabisa nikienda kuitoa, watanikoma. Lazima niwazime watu.
Yaani na mdogo wangu wewe ninachokukubali mimi wewe. Eh? Yaani wewe singeli unaimba baba, eh? Na nili madavidavi yale ukisema utulie unaimba wewe taarabu ndio sijajua kama uko vizuri au vipi. Lakini wewe unavyoonekana mdogo wangu kwa kipaji ulichokuwa nacho, hata ukienda India wewe unatoboa. Kabisa.
Hiyo kweli hiyo. Kaka, hiyo kweli kwa sababu mimi hataki hindi naimba.
Ndio. Usiniambie.
Au nikuimbie?
Wewe imba, nipe laza, nipe laza bwana.
Nikuimbie. Kisisi tumpya alkalo, kahona iti halkalo. Kisisi tumpya alkalo, kahona bilgeli hotae, kahona bilgeli hotae. Kisisi tumpya alkalo, kahona iti halkalo. Kisisi tumpya alkalo, kahona bilgeli hotae, kahona bilgeli hotae.
Na mimi sasa wewe tazako na roho mbaya. Mimi kila nikikwambia bwana tutafute muda unifundishe na mimi kidogo kolasi kolasi niwe napita hata nanili kiitikio nini kwenye ngoma zako na mimi nitoboe siku moja. We vipi na wewe? Unazingua mbalapi?
Tazaka kaka unazingua. Mimi ningekufundisha ila unazingua.
Kitu gani?
Ila nimekumbuka kitu kaka. Sijui nikwambie. Tu nikwambie. Hivi wewe ulikuwa unalima shamba gani?
Sikula kule bondeni na wewe unashindwa kunielewa vipi sasa?
Wewe ukuwepo. Wewe umeacha jembe tu umenitoroka. Na uvivu wako. Kwa sababu ungekuwepo ungepata mambo mazuri. Angalia sasa umenikimbia mimi pale mwenye peke yangu nalima. Umekosa mambo mazuri. Bwana ule shemu ulionigombeza siku ile alikuja.
We. Alikuja.
Kaja akakuulizia.
Huyu bwana, kwa hiyo kaje?
Mimi nimekaa nalima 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 lima, naona kama mwanga umenitanda hivi, mwanga mweupe si unajua. Nikajua hapa kuna nuru, nikageuka nyuma na mkuta mtoto. Kimwangalia shemu. Ananiambia, kakako yuko wapi? Nikiangalia kushoto, nikiangalia kulia, mwamba umepenya haupo. Nikasema Mungu wangu kashakosa. Kashafeli blaza. Sasa nifanyaje? Nikamwambia yupo. Kaondoka zake.
We bwana, wewe sikili, usichokijua. Leo siku yake ya vikoba.
Vikoba.
Ndio, alitakiwa akapeleke 100,000, 100,000. Kwa sasa pale mimi sema so swala.
Ila mimi nitaka hiyo 100,000 sio tatizo. Hiyo 100,000 kwa ajili yake sio tatizo. Ila tu nitaka kwa sababu bora alivyokuwa hajanikuta shamba. Kwa sababu shamba zikanikosa. Yule atafanya mpango juu chini, atakuja tu tena. Sasa akija mimi sitaki nitoe hivi hivi. Nataka nifanye yangu. Nitoe hela hivi hivi.
Ila kaka, na mimi nampa mwanamke laki. Laki afanye kazi yoyote. Mimi nataka unipe hata 30,000, sinajua nipate kovu nini, nipate ujasiri wa kulima nguvu yani. 30,000 tu inanitosha.
Tutaongea. Tutaongea mdogo wangu Mbalapi. Pensia jeje, single boy. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Acha masiala, umesikia? Akija yule. Yule lazima aje. Akija sitaki ulete mapepe kama ile siku ya kwanza kule ukaja kuharibu mambo. Kuhusiana na mimi na wewe sijui nini, tutaongea kila kitu fresh. Acha aje. Acha aje. Hiyo 100,000 sio kitu. Mimi nataka nifanye yangu kidogo. Ili mambo yasiwe mengi. Wewe usijali hata kidogo. Sawa mdogo wangu? Kimaliza nini?
Kwa mimi hela utanipa na mimi.
Fresh tutaongea. Tutaongea, usijali.
Ila sasa kaka, leo hakuna kunya. Ana kuacha mavi kwenye shuka.
Ndio tushakuwa mshenzi mshenzi wewe. Mpumbavu nini?
Mimi ndo nakwambia, leo hakuna kunya leo. Akisha ukiacha mavi na leo mimi sifui. Yaani sifui, haki ya Mungu tu. Mimi nakwambia. Fanyeni mambo yenu, mavi sitaki. Ukikuta mavi mimi sifui.
Hapo sitaki ujue unaongea ukweli wewe. Na wakati ndo mpango wangu na wewe mpumbavu nini? Na leo mwenzako nataka nimnyoshe sababu siku ile ilikuwa bure bure tu hivi basi nimepata stoloi. Kitonga. Leo natoa 100,000 alafu ni wewe ukome utafua mimi nakwambia Mbalapi vipi? Mtoto huyu naye lakini anachimba chimba vitu kiundani. Siri za kambi. Ungejua mtoto alivyokuwa mlaini yule.
Kaka, nimekuja kukuambia kitu kimoja tu. Nahitaji kuondoka. Nimeamua nitunge safari niende mjini ili nikapambanie kipaji changu. Isitoshe, yule jamaa kaniambia vitu vingi sana kuhusu muziki. Kaniambia mambo mengi sana. Au sichokijua kaka, ana vifaa vyake na studio yake huko mjini. Kaniambia ananichukua, tunaenda kuishi wote huko, alafu tunaenda kurekodi kwenye studio yake. Kwa hiyo mimi niko nahitaji ruksa yako, nahitaji kwenda mjini ili nikafanye muziki wangu. Isitoshe kaniahidi mambo mengi sana kuhusu hilo. Kwa hiyo yangu nikwambia hivyo.
Acha ubwege wewe, acha ubwege wewe. Maskini ya Mungu, washakuteka mpaka akili. Huyo unamsema amekuongopea tu maskini ya Mungu, ana studio mjini gani Dar es Salaam haijui yule. Sasa mjini gani ambao anakupeleka wewe maskini ya Mungu, macho amekutoka. Yaani unaongopewa vitu vya kijingajinga tuna wewe ndo hichi nilichokuwa nakikataa mimi hiki. Hiki ndo nilichokuwa nakikataa mimi. Angalia shamba kule bondeni hujalimaliza lile maskini ya Mungu. Tunaacha hela hivi hivi na tupita kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Mambo ya kipuuzi, mawazo yako finyu. Weka kwambia na Mungu wangu. Hivyo wewe unajua kweli watu wa mjini wewe. Watu wanapambana huko, watu wanajua wao, walakini walianzia huko. Familia zao na kila kitu kipo huko. Unaenda huko mjini anakujua nani maskini ya Mungu? Anakujua nani wewe mjini? Mbona vitu vingine maskini ya Mungu unajitafutia matatizo? Utaenda huko ile hata hujui wewe, hujui mdogo wangu, hujakuwa wewe. Kuwa uyaoni duniani hapa. Mjini kuna mambo mengi, mambo ya ajabu. Wewe vipi? Mjini unaenda kizembezembe? Mjini uende una akili zako timamu. La hasha uwe umezaliwa kule. Unajifunza vitu kibao tangu utoto. Mjini haitaki mazoea. Mjini kuwa na akili timamu peke yake tu bado hainaweza isitoshe. Kuna vitu ambavyo wewe vipi?
Shamba limekushinda kipande kile, eka 2.5 umeshindwa kuzimaliza. Sasa hivi unakaa unakuja unishirikisha vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Hakuna kwenda mjini. Nisikize mimi, hakuna kwenda mjini. Mimi sitaki bwana. Mimi mambo unawaleta hao story zako hizo sitaki sasa hivi. Tena umekuja kwa kujiamini kabisa. Yule mpumbavu ndo anakutoa akili wewe. Anakutia uwazimu, anakuteka na nitamfunga yule mimi nasema. Kwa sababu vitu vingine viende kwa akili. Vitu vingine vinatakiwa vinaeleweka. Wewe unakuja kuniletea habari gani hizo? Mimi nilijua kipindi unalima hapa katokea bosi katoa tena kazi nyingine, uje hapa tu discuss tunafanyaje mdogo wangu mazingira kama hayo. Angalia sasa ndo nini uenda kufanya. Mimi sikubaliani na hilo swala hilo bwana. Mimi najua leo umeniita tena umeanza vizuri kabisa na maongezi na wewe brother sio na nini. Mwenyewe nimekuja hapa kwa hekima zote nakaa namsikiliza mdogo wangu tuongee masuala ya kibiashara, masuala ya pesa, tujue tunafanya vipi kwa sababu akili inazidi kutanuka. Kumbe unakuja kunieleza mambo ya kijingajinga. Sasa mambo gani unaoniambia?
Kaka, wewe imani yako ipo kwenye kilimo, mimi imani yangu ipo kwenye mziki. Sasa kwa nini unanikataza? Sisi ndio kupambana mimi, kani nimekwambia mimi si nishakwambia naondoka na yule jamaa. Yule jamaa ndo atakuwa mwenyeji wangu. Sasa kuna tatizo gani?
Kwa mziki gani unaoimba wewe bwana? Wewe jitu nakuelekeza fanya mambo ya msingi kama mtoto wa kiume. Mimi ndo najua na kuongoza kata. Unaenda kuongozana na jitu lile hata alieleweki, unaenda kufanya nini huko mjini? Mjini uende una sababu zako za msingi. Mjini ukisikia mjini usichukulie poa hivyo hivyo. Mjinga wewe. Hamna kwenda mjini. Jiandaa tukamalizie kile kipande na utalima wewe. Mimi msimamizi wako. Mjinga. Yaani mdogo wangu bwana, kusema ukweli, siku hizi umekuwa sana. Yaani umekuwa mpaka mimi mwenyewe nasikia raha. Umezingatia nilivyokuelekeza vile. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu unaniacha niwe huru. Tofauti na mara kwanza. Mara kwanza ulikuwa unafanya vitu vya makusudi makusudi, ulikuwa unanichanganya akili wewe. Mimi nakutana na bahati hizi hapa hizi kabisa zinakuja tik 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 tik. Lakini mzee zinaenda ola maskini ya Mungu. Ya kwa nini? Lakini kwa sababu ya Mbalapi. Kila kitu kwa sababu ya Mbalapi. Lakini siku hizi umekuwa mwelewa, hata kabla sijakuelekeza tu ushaelewa. Ndio vitu ninavyovitaka. Sitoka kupiga vitu vyangu sasa hivi mwepesi. Kuna deki. Mwepesi kweli kweli yani, kwa sababu ujue kuna vitu vya kukaza, sio kama kuna watu wanapata tabu. Asikwambie mtu mdogo wangu. Na ubaya wa mambo haya bwana, unaweza ukayatawala kama hujayaanza. Lakini kama ukishayaanza tu tayari matatizo makubwa. Matatizo tena matatizo kweli kweli. Lakini kwa sababu nanili kama ukiwa huja nanili sana huko, hujajiweka eka huko sana, wala haiwezi kukusumbua. Hicho ndo ninachoshukuru. Ndio kinachonitesa mie. Kama mimi nikikutana na bahati kidogo, mimi kidogo nimejaliwa, nakutana nazo. Na zikija mimi sitaki ziende pembeni bwana, eh? Ndio tunatakiwa tuishi hivyo bwana. Sio kama unanielewa. Alafu kuna vitu vingi sana mimi nataka ujifunze kutoka kwangu tangu tumeanza kukaa mpaka sasa hivi. Na tutakavyoendelea na kila wewe mwenyewe si una mbona nalopoka peke yangu tu mwenzangu, hata ushawishi hauna. Hata support hakuna, maskini ya Mungu. Yaani umekaa umeukauzu tu mwanangu, umekunja sura ile ile mbalapi mbalapi kweli, sura inaendana na jina ya Mungu. Mambo gani sasa unawaleta? Siku mimi nikifurahi maskini ya Mungu, wewe tena ndo siku ya chukizo. Siku nikichukia mimi, wewe ndo sijui hata unatakaje. Kwa hiyo kukaa na mimi kupiga story haiwezekani. Wacha bwana habari yako. Mambo gani hutaki kwa kunyonge nyonge kama hivyo mdogo wangu, eh? Basi sawa, na hivi mwenzako ni furaha yangu hii. Nitaka nitimize kidogo dhamira yako, haja ya moyo wako. Nimefanya mawasiliano na kaka yako leo. Wewe wala usijali. Unajua nini? Mimi kilichokuwa kinanichanganya changanya, unajua mimi mwenzako hela sina. Ndio maana kidogo kiniingizia kitu fulani kidogo akili yangu inafyatuka. Kwa hiyo kwenye hili unalotaka wewe la swala la kwenda mjini, mimi kidogo kwangu nimeliona zito kwa sababu najua gharama zake mdogo wangu. Kwa nilivyoona mambo yanakuwa mengi, mwenzako nafanya mawasiliano na kaka yako. Hivyo usijali. Kasema mwenyewe atakutumia nauli. Hivi akituma tu hata message nitakuonyesha. Unaenda kutoa, unajiandaa na safari, ili uondoke. Wewe usijali, so unakaa kinyonge nyonge kiboya.
Kweli.
Furahi.
Ah, Blaza HB wewe.
Subiri. Shimka ondoka.
Akashaondoka.
Shaondoka.
Ningeongea hivi kwa sauti hivi, kashaondoka sasa hivi hapa. Ndio maana nikasema nimfuate mdogo wangu tupige story.
Kama kaondoka sasa, kwa leo ulivyonifurahisha. Yaani leo naenda kufua shuka hata kama hujanihimiza. Hey, leo. Ila sikia. Nikikuta mavi sifui. Nakwambia kabisa, nikikuta mavi sifui. Haki ya Mungu tena. Naenda kukagua. Nikikuta mavi tu sifui. Labda nikutee midene unaonaga ile nitafua, ila mavi sifui. Naenda kukagua. Nakwambia tu.
Sasa unakosaje? Wewe unachotakiwa kufua shuka, mpumbavu wewe. Sije nikagaili hapa. Wenyewe kituma naweza nikatumia bure. Sasa wewe jamani, hivi mimi laki kabisa kizembe? Ah, sio kweli.
Ebana, I go by the name Jelly Classic, wako mtangazaji Sauti Yako FM 91.7 jijini Dar es Salaam. Kipindi ni 10 kali za wiki na kukuletea kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 11 ya jioni. Baada ya kuzikaunti zile 9 kutoka nafasi ya 10 mpaka ya pili, yes, imebaki nafasi moja tu ambayo inakwenda kutufungia kabisa kipindi chetu cha leo, zile 10 kali za wiki. Ili ni ingizo jipya bana, lakini last week ilikuwa ni nafasi ya 5, leo imepanda kabisa na kushika nafasi ya kwanza. Sio nyingine ni Nalia na Mimi Mbalapi Single Boy aka Pence ya Jeje. Lakini mwanangu ana story kidogo ambayo imetachi sana mioyo. Ebana, ana ups and down nyingi sana ambazo amezipitia katika haso zake, lakini hakukata tamaa, alizidi kupambana. That's the best message ambayo tunapaswa tuishi nazo kama vijana. Number 1.
Mzuka Record.
Hula la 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 ha. Huna na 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 ha. Oh. Nalia mie, sio kisa mapenzi wala sio nimekosa wako nienzi, bali mie nalia na Mwenyezi, yeye ndiye aliumba mbingu na ardhi, na ndio maana kila siku nikilala namuomba Mola mie, oh, anijalie japo kikazi nipate hela mie.
Namwomba Mola. Ah, hey. Hai. We, mjini akongopi?
Na ndio maana kila siku nikilala namuomba Mola mie,
Niliomba Mola mie. Mungu wangu, nyimbo naijua.
anijalie japo kikazi nipate hela mie.
Hao amemwibia.
Nami nitune nilinge niwavimbie madada nao wanishoboke.
Ah! Ndo ndo sauti yake.
Nami nitune nilinge niwavimbie madada wavikindu nao wanishoboke.
Ah, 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 ah. Hem. Jamani.
Ila mbala ipo siku nitatoka na nyota yangu itakuja kung'aa.
Mbalapi. Mbalapi.
Kwenye mtego nitaporomoka na mbele yangu nitapata furaha.
Ai! Mdogo wangu kashatoka.
Ila mbala ipo siku nitatoka na nyota yangu itakuja kung'aa.
Ai, ananifanya napiga ya uzani tu.
Kwenye mtego nitaporomoka na mbele yangu nitapata furaha.
Ai, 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 ai.
Vijana kuja maneno mama alisema mwiko kukata tamaa.
Ai, ai.
Vijana kuja maneno mama alisema mwiko kukata tamaa.
Kijijini hapa watakoma. Mdogo wangu umetoka. He, mjini akuongopi wewe jamani.
Mbona Gatuso ametoka nami nazaje kukata tamaa?
Sikia. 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 Ndio utatoka mdogo wangu, umetoka tayari, utatoka vipi?
Mbona Nanisi ametoka nami nazaje kukata tamaa? Mbona Chakulo ametoka nami nazaje kukata tamaa? Mbona Nasuma ametoka nami nazaje kukata tamaa?
Mimi hata sielewi nifanyeje, haki ya Mungu. Ndugu wangu, ndoto zako zinatimia, watakoma hapa kijijini, mimi nakwambia mdogo wangu.
Tamaa.
Ulikuwa unachelewa bure tu, maskini ya Mungu.
Natupa kule maneno ya washamba wanaosema mimi siwezi kuimba, mino babala kuimba na kuigiza, hata nikiimba wanangu wanacheza pale kati, muona mzee Jongo anacheza amepinda mgongo pale kati, memuona mzee Jongo anacheza amepinda mgongo pale kati, memuona mzee Jongo anacheza amepinda mgongo mama.
Wewe sikiliza, utanikosha hapa tu. Mzee Jongo. Ai, mama yangu wewe. Ai. Mbalapi unanipa raha wewe. Kia Mungu mdogo wangu, kama ungekuwepo vile kia Mungu.
Anikiwa Mbalapi Boy pesi ya jeje amsalimie nize male kitoto cha bovu asumae awe gatuso acha kule wachezeshe sasa.
He? Pasi ya nyanya. Kuna kuna kudadeki wala. Ndio.
O jamani, kibaikoko so kitoto huyu dada amevaa kanga moko jamani, so kitoto kibaikoko huyu dada amevaa kanga moko jamani, so kitoto kibaikoko huyu dada amevaa kanga moko.
Ai, kabako mama yangu. Wa mbalapi mdogo wangu umekuwa. Dar es Salaam yote yako haki ya Mungu. Kama nakuona vile mdogo wangu. Haki ya Mungu la.
Basi shikilia chini kwa chini mwendo wa singeli, shikilia chini kwa chini mwendo singeli, shikilia chini kwa chini mwendo wa singeli, shikilia chini kwa chini mwendo wa singeli.
Dadi sijui hata chini yenyewe sipaoni. Twende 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 mdogo wangu. Ai, jamani unanipa haki ya Mungu mbapi kama ungekuwepo hapa kijijini haki ya Mungu kama ungekuwepo.
Achia
Macho on the mix.